Habari ya kwako wewe ambaye unatufuatilia, au sio bana, niite Underground President, rais wa chipukizi wote nchini Tanzania, aka Daraja. Kazi yangu ni moja tu, kukuvusha wewe mwenye kipaji chochote kile ambacho umebarikiwa kutoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine, au sio bana? Na kama unahitaji, mimi nipo kwa ajili yako. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na afya njema ili tuiweze kuiona siku ya kesho. Na hivi sasa niko maeneo ya Vingunguti, eneo husika ni Itungi, maeneo ya kwa nyuma ambapo anaishi Zai wa Kijiwe Nongwa. Nimekuja kuongea naye kwa ajili ya kujua nini kile ambacho anachokifanya, wapi kule anapoelekea kuhusiana na kazi zake zote za sanaa kwa ujumla. Karibu sana wewe mtazamaji ambaye nakuamini, lakini pia usisite kucomment kupitia Rais wa Chipukizi Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Karibu sana, tuwe pamoja. Naam, karibu sana wewe mpenzi mtazamaji ambaye nilikuwa nimekuambia tangu hapo mwanzo kuhusiana na kuweza kupiga stori na Zai wa Kijiwe Nongwa. Yuko hapa, tutaenda kupiga naye stori kuhusiana na masuala ambayo ya sanaa anayoyafanya kwa ujumla, maisha yake kwa ujumla, wapi alipo, wapi anapoelekea, changamoto gani amekumbana nazo. Karibu sana wewe mtazamaji, shabiki yake na Rais wa Chipukizi. Karibu sana. Mambo vipi dada?
Mambo poa, sio wewe?
Fresh za siku.
Kama kawaida. Alhamdulillah.
Naona unyama ni mwingi, mambo yanazidi kuyoyoma.
Bisema walimwengu tunasema inshallah.
Muda mchache Mambo mengi.
Mambo mengi.
Sawa, moja kwa moja kabla ya kuweza kuendelea kupiga story, unaweza pia ukawaambia mashabiki wewe ni nani, unaitwa nani na unahusika na kitu gani ili tuweze kusogea mbele. Karibu sana.
Nafikiri watu wengi wananijua na tukitambulisha tena, kuna labda wale waliozaliwa leo.
Ndio.
Naitwa Zai Kijiwe Nongwa, mchekeshaji, msanii wa movie, hivyo mchambaji, mambo ni mengi sana.
Au sio? Sawa. Kwa haraka haraka tunataka tujue Zai, maisha yako kwa ujumla tangu umeanza sanaa hii mpaka hivi sasa, uko wapi na ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo mpaka hivi sasa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko mbali, alhamdulillah. Na changamoto katika binadamu ni jambo la kawaida. Changamoto ni nyingi. Zai Kijiwe Nongwa unatongozwa, kuna wengine wania kutaka kuingilia tu ibada ya kama naye katembea na superstar. Zai Kijiwe Nongwa mwingine yani wa babaifu. Kwa changamoto ni nyingi, kikubwa tu msimamo wa mwenyewe msanii.
Sawa, ni kitu gani hasa ambacho kimekupelekea kwamba watu wengi wanafanya hivi vitu na ulipo wewe watu hawajafikia? Tunataka utuambie, yani umepita pita njia gani na njia gani mpaka kufikia hapo ulipo na mpaka watu hivi sasa wanakujua ni Zai wa Kijiwe Nongwa na mambo mengi ambayo unayofanya.
Kwanza kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kipaji kanipa Mwenyezi Mungu na mimi huwa namuomba Mwenyezi Mungu niongoze kwenye kazi yangu na mpaka nimefikia hatua hii. Na uzuri kabisa watu wasikate tamaa, ipende kazi yako. Ili ufike malengo unayotaka lazima uipende kazi uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ya Mbuli Kumlomo naipenda sana. Wazalamu wanakwambia mbuli kumlomo, maneno mengi ya thamini, basi utafika mbali. Na uzuri kwamba watu wengi wanatamani mambo ya Uswahilini na mimi nimetokea Uswahilini, ni asiria kama unavyoniona. Kijiwe Nongwa hapa na nadhara zangu tofauti, maisha yanaendelea. Yani unapokuwa uishi maisha yako, usige maisha.
Sasa Sahihi.
Mwisho siku unashika mashapu, unashika na njaa, maisha huna. Mimi naishi maisha Uswahilini kama unavyoona, na ndio maana nimefika mbali kutokana na huu Uswahili wangu.
Sawa sawa. Sawa, tukimzungumzia Zai wa Kijiwe Nongwa tunamzungumzia mtu wa aina gani?
Zai ni mwanamke ambaye ana tabia hizi. Usipomkela naye hatakukela. Ukinikela na mimi nitakukela.
Wacha.
Unapopataka na mimi nipo. Yaani kingumi naweza, kimabwato nabwata mpaka na kuua.
Mama. Kwa hiyo hapo asiingie moto.
Yaani anapoleta moto mimi namzima. Yaani ukija na moto wako mimi nakuja na maji na kuzima.
Akileta tabia nzuri Na tabia nzuri.
Cheka na mimi nitacheka na wewe. Ukinuna na mimi nitanuna na wewe. Kikubwa zaidi ni kitu kimoja tu. Kila mtu alinde heshima yake.
Sawa sawa. Unatamani kujiona wapi Zai hivi sasa? Yani unatamani kujiona wapi ili sanaa yako ifike mbali zaidi?
Natamani nijione nje ya nchi pamoja na washabiki. Natamani siku moja nifike Marekani, nifike Ulaya huko, unajua eh? Nifike mbali, yani nitoke nje ya nchi hii.
Uende ukafanye mambo mbali.
Nikafanye mambo Marekani, nikafanye mambo Ulaya huko, yani si unaelewa?
Kweli sio mchezo sana. Sawa Zai, hebu tuambie mpaka hivi sasa tumekuona kwenye kazi nyingi tofauti tofauti na vile pia watu wanavyokusikia hivi sasa, labda tofauti na vile ambavyo watu wamevisikia na kuona, kitu gani ambacho unakuja nacho hivi sasa?
Mimi na vitu vingi, kwanza naigiza, pili na kama anavyosema kwamba ukiwa na msiba wako una watu wa kulia, sisi tupo.
Ah, bwana.
Una sherehe yako watu wa kucheza una, sisi tupo. Yani mimi nina mambo mengi kikubwa, yani sio hata nikwambie kitu gani, maana na mambo mengi kwenye kichwa.
Kwa hiyo swala
Hata kama mgonjwa wako amekata tamaa, yani kwenye maradhi unaniita mimi namfariji na maisha yanaendelea. Yani kuna watu wameshakata tamaa, kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwafariji. Sasa sijui kitu gani ambacho mimi sinacho.
Mtazamaji, noma sana, kama unavyoona unyama ni mwingi, tunapiga stori na dada yetu Zai wa Kijiwe Nongwa ambaye yuko hapa maeneo haya Vingunguti, hataki kuhama.
Sio Kijinonongwa, Kijiwe Nongwa.
Ah, yes, Kijiwe Nongwa kama alivyosaisha hapo mwenyewe, na kwamba yuko Vingunguti na amesema hahami kwa sababu ndio nyumbani alipozaliwa na ndio Uswazi ambapo anaishi, au sio bana?
Ndio maana
Karibu sana, tuendelee kupiga stori naye hivi sasa. Dadangu, wasanii ni wengi na changamoto umeshazungumzia, unazungumzia vipi kuhusiana na wasanii underground wale chipkizi ambao wanakuja, iwe wanaimba, wanaigiza au wanafanya kitu chochote, support yako ni ipi kwa wasanii hao?
Cha kwanza wasikate tamaa, cha pili waingie miguu yote, wasiingie miguu nusu. Kuna watu wasema mimi utafanikiwa, nitakuwa mwimbaji kama Diamond, nitakuwa sio kama Mbosso, sio kama Marioo. Yani ukipata kipaji Mungu amekupa, jaribu kupambana, usikate tamaa hata kama una pesa. Maisha yanaanzia chini, hata wale waliokuwa juu wameteseka, ndio maana wamekuwa juu, tunawafurahia leo. Waliishi maisha magumu, walitukanwa. Yaani usiogope kutukanwa kwenye maisha, usiogope kudharauliwa. Wewe muombe Mwenyezi Mungu akupe kipaji chako, basi na imani inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia.
Atakufanyia wepesi, au sio?
Utafika kama ulipofika dada.
Nafikiri maneno hayo mazuri mmeweza kuyasikia, au sio bana? Maneno kuntu wenyewe wanasema kwa dada yetu, na bado tunasema kwamba wewe kama ni shabiki yake basi endelea kuwa shabiki yake, na mwishoni atakuja kukuambia anapatikana vipi kwa njia za mitandao. Dada yangu, tuna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unadhani mchango wake ni upi hasa mkubwa kwa njia hii ya tasnia ambayo unafanya?
Kwa mimi ZAI Kijiwe Nongwa, Mheshimiwa Mama Samia kanifanyia mambo mengi.
Aha.
Kwanza mtaani kwangu kulikuwa kama polini, mtaani kwangu kulikuwa kueleweki, lakini sasa hivi natamba na Vingunguti yangu, natamba na sawa yangu, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Kumbi la Moto, maana yeye ndo katufikisha ujumbe kwa mheshimiwa na mheshimiwa katuitika.
Wacha bwana. Aha. Wacha wewe.
Leo Vingunguti imeitika jamani, machinjio mpya, madaraja ya kumwaga.
Aha.
Sasa hivi utakuongea na bibi yako unamwelekeza pale flyover. Yaani maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi naomba jamani, miaka 800 kwa Mama Samia. Mama Samia ameweza, ametuwezesha Vingunguti na namchukia kwa kitu gani?
Aha.
Kwa mfano hospitali bora, madarasa bora, yani naweza nisimali, yani naweza kaongea mpaka nikamaliza kikweli.
Inakuwaje?
Kikubwa tu mitano tena.
Mitano tena. Kwa hiyo unataka uniambie ile habari ya ukiwa sehemu nyingine ukiulizwa unaishi wapi, unatakiwa useme naishi Vingunguti.
Natamba na Vingunguti hivi, magari ya kifahari yanapita Vingunguti. Zamani nilikuwa naogopa kupita, lakini kupitia mama na mheshimiwa Kumbi la Moto leo tunatamba na Vingunguti yetu.
Eh?
Magari yanaenda Tabata yanapitia Vingunguti, wanatoka wapi wanapitia Vingunguti.
Sawa sawa. Ah.
Naachaje kumshukuru Mama Samia, naachaje kumshukuru diwani wangu wa Kumbi la Moto. Mwenyezi Mungu amweke miaka 800.
Amina, amina, amina.
Riziki kwake iwe kubwa, yeye na familia yake.
Heshima kwako wase bana, Mheshimiwa diwani na meya wa jiji la Dar es Salaam, kutoka hapa kwa dada yetu Zai Oso bana, anaweza kujiongelea mambo mengi ambayo umeyafanya na kuweza kukupa heshima kubwa, lakini kubwa kuliko pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi, mama yetu Samia Suluhu Hasan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sana.
Lakini pia najua unafuatilia, na siku moja naamini mama yangu utakuja kusema neno kupitia kipindi hichi cha rais pia wa chipukizi, au sio bwana, ambaye tunawasapoti vijana kwa namna moja ama nyingine, ili waweze kutoka kwenye maisha fulani ya kutokutegemea na kujitegemea ili kuweza kujikwamua. Mama yangu tunakuomba na naamini unatufuatilia, au sio bwana? Asante sana na pia heshima yako kubwa. Waambie watu dada yangu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi ili tuweze kwenda kufunga kipindi?
Hey, Instagram napatikana ZAI Kijiwe Nongwa 123.
Aha.
YouTube yangu unaipata ZAI Kijiwe Nongwa.
Aha.
Unanipata mambo kama hayo.
Haya, ndio mambo kama hayo, lakini swali la mwisho, hebu tumuulize dada yetu Zai, vipi umeolewa?
Kwa nini nikose sijaolewa ila na mume nataka niolewe.
Unataka kuolewa?
Haya, swali langu lilikuwa ndio hilo tu. Kila jambo lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, au sio bwana? Mimi naitwa Abeidi Shabani, kama kima kama nyani Afrika. Ni